Jinsi ya kuweka dynamics katika MuseScore. Tani tunafahamu kwenye muziki unaweza ukachora muziki wako lakini ukatamani uwe na dynamics. Dynamics ndio tunafahamu unaongezea piano, tunaongezea forte na aina zake zote ambazo zinaundwa kwa ajili ya kuonyesha dynamics. Ili uweze kuonesha alama hizo, kwanza kabisa unakuja sehemu ya file edit view, unakuja sehemu ya view. Kuja sehemu ya view unachagua sehemu ya palettes. Chagua sehemu ya palettes, itakuletea vitu vingi ambavyo ni hivi hapa. Kwenye hivi vitu utachagua kimoja, kama vipo utakuja kwenye sehemu ya quality utakuta vitu ambavyo havionekani hapa. Kwa uta add, mwisho wa siku utakuja kuona dynamics iko hapa. Utaichagua dynamics kama ambavyo inaonekana hapa. Utachagua dynamics na hapo utakuta imekuletea zote, kuna piano, kuna mezzo piano, kuna mezzo forte, kuna forte, 46 so na hizo zote utaziona. Kwa hiyo utazipanga kulingana na mahitaji yako na mahitaji ya wimbo husika. Unaziwekeje sasa? Mesha unachagua noti. Ukishachagua noti unaiwekea alama. Unachagua noti. Kwa mfano nataka niwekee kuanzia hapa kwenye hii bar, mfano nachagua hii noti. Nikichagua hiyo noti na piano, utakuta hapo kwenye hii noti imekaa piano. Kwa hiyo mtu atajiongeza kuanzia hapa mpaka hapo anaenda piano. Labda ikifika hapa nataka niweke mezzo, iwe mezzo piano, naweka inakaa pale MP. Baada ya hapo labda nataka hapa mwishoni kabisa iwe pianismo hii hapa, hiyo unaiweka hapo, inaenda inakaa pale nyuma. Ukiselect bar yote utakuta kila nota imewekewa hiyo alama. Yaani kwa mfano ukiselect hapa hii alafu ukaweka P, utakuta bar nzima zote zimeandikiwa P, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ndio namna ambayo unaweza weka hizi dynamics. Kikubwa ujue unataka kuweka nini na kwa nini unataka ukiweka. Sio ukaweka tu mwisho wa siku unakuta wimbo au tungo wako ambao umeitengeneza haieleweki. Asante sana kutufuatilia, uwe na wakati mwema.